Mwenyekiti Mbowe atoa kauli, Injinia Masauni, DGIS, IGP, DCI wote wajiuzuru. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema tunataka uwajibikaji wa kujiuzuru moja kwa moja kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Injinia Ahmad Masauni ambaye ndiye waziri mwenye dhamana na jeshi la polisi. Pia tunataka uwajibikaji wa kujiuzuru kwa kamanda mkuu wa polisi IGP Wambura. Tunataka kujiuzuru kwa DCI Kingai na pia tunataka mkurugenzi wa usalama wa taifa DGIS Mombo naye ajiuzuru. Hawa wanatakiwa wajiuzuru kwa kushindwa kusimamia idara nyeti na kugeuza idara hizi kuwa sehemu ya uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM na kukilinda Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu Scotland Yard wanakuja kufanya uchunguzi usio wa ukomo wa siasa za ndani kwa kuwabaini wahusika wote wa operation hii, na tunataka wafikishwe kwenye vyombo vya kisheria na wachukuliwe hatua. Ni maneno ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Amesema tunataka uwajibikaji wa kujiuzulu moja kwa moja kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Injinia Ahmad Masauni ambaye ndiye waziri mwenye dhamana na jeshi la polisi. Pia tunataka uwajibikaji wa kujiuzulu kwa kamanda mkuu wa polisi IGP Wambura. Tunataka kujiuzulu kwa DCI Kingai na tunataka mkurugenzi wa usalama wa taifa DGIS Mombo naye jiuzulu. Wasichana waadhibiwa kwa kutazama tamthilia. Korea Kaskazini inashutumiwa kuwaadhibu hadharani wasichana wadogo na vijana wanaotazama tamthilia au televisheni zilizopigwa marufuku nchini humo, ikiwemo televisheni za Korea Kusini, China na mataifa ya Magharibi. Video mpya inaonyesha kundi la wasichana wadogo akiwemo mwanafunzi mwenye umri wa miaka 16 akigombezwa hadharani na kukamatwa na kosa hilo na polisi wa Korea Kaskazini. Serikali inafuatilia vikali na kudhibiti mtiririko wa habari ndani ya mipaka yake. Inakataza raia kusikiliza miziki ya kigeni, kuangalia filamu na tamthilia za kigeni, ambapo wanaokiuka sheria hizo hukumbana na adhabu kali, ikiwa ni pamoja na kuaibishwa hadharani, kufungwa gerezani na hata kunyongwa wakati mwingine. Vyombo vya habari nchini Korea Kusini vinaendelea kupenya Korea Kaskazini kupitia wanaharakati wa Kusini, ambapo hutumia USB zilizojaa drama ya miziki kwa kutumia Maputo. Ni taarifa kutoka nchini Korea Kaskazini inashutumiwa kuwaadhibu hadharani wasichana wadogo na vijana wanaotazama tamthilia au televisheni zilizopigwa marufuku nchini humo, ikiwemo televisheni ya Korea Kusini, China na mataifa ya Magharibi. John Mnyika aitwa kituo cha polisi Oysterbay. Wakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Hekima Mwasipu amesema katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika anatakiwa katika ofisi za idara ya upelelezi RCO kituo cha polisi Oysterbay Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na tovuti ya Wananchi, wakili Mwasipu amesema John Mnyika ameitwa bila kuambiwa sababu na kuongeza, tuliletewa taarifa kwamba anaitwa, lakini kwa sasa yupo mkoani Tabora. Nitampelekea taarifa hizi kesho. Wito wa John Mnyika unafuatia kuwepo kwa taarifa iliyosambaa mtandaoni ikielekeza kuwa jeshi la polisi kupitia ofisi ya upelelezi Kinondoni inamhitaji katibu Mnyika kwa mahojiano. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye wakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Hekima Mwasipu amesema katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika anatakiwa kufika ofisi ya idara ya upelelezi RCO kituo cha polisi Oysterbay Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mahojiano. Waziri Bashe atoa kauli, Luhaga Mpina acha chokochoko za uongo. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amemtumia salamu mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina kuwa awe na shukrani kwa serikali na kumtaka achezee sekta nyingine na sio sekta ya kilimo ambayo ni tegemezi kubwa la taifa la Tanzania. Waziri Bashe ameendelea kusema kuwa chokochoko za uongo za mbunge Luhaga Mpina zinapogusa sekta ya kilimo hawezi kuzivumilia kwa kuwa taifa ni kubwa, rasilimali ni chache, hivyo jitihada zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan haziwezi kurudishwa nyuma na Luhaga Mpina. Bashe amesema hawezi kukaa kimya, ambapo amesema amejipanga kwenda Kisesa na kukutana na wakulima ili kujua mbivu au mbichi, na kusema yeye mwenyewe ni mtoto wa Uswahilini kama mbwai na iwe mbwai, kwa kuwa Hataki utani na uongo katika sekta inayogusa maisha ya Watanzania. Waziri Bashe ameendelea kusema kuwa mara baada ya kuanza ziara ya kikazi katika wilaya ya Igunga mkoani Tabora, ambapo ameanza kwa kukutana na viongozi wa bodi ya pamba, wafanyabiashara, wawekezaji na wakulima wa pamba, na pia amezindua mpango wa kitaifa wa kuongeza tija katika uzalishaji wa pamba katika kijiji cha Mbutu wilayani humo. Waziri Bashe ameendelea kusema kuwa watu hawalali usiku na mchana kutafuta suluhisho kwa sekta hii ya kilimo. Yeye alipewa miaka 20 katika uwaziri, alifanya nini Luhaga Mpina? Ni kweli haoni mabadiliko makubwa yanayofanywa na serikali hii? Serikali haiwezi kuwaletea wakulima na wanunuzi feki, dawa feki na mbegu feki. Kisesa nitakuja na mtanijibu, sitaki utani katika sekta ya kilimo. Mshambulie Bashe na sio sekta ya kilimo. Hatuwezi kuwa na taifa linatukana watu, linatukana serikali. Tunakaa kimya, tunampa nafasi alete dawa, alete mbegu na azinunue pamba nchi nzima. Kama hakuna suluhisho, nitaenda Kisesa kuwauliza wakulima kama yale mawazo ni yalikuwa ni ya serikali, tutaondoa huduma. Kama ni kweli ni maneno ya Luhaga Mpina, basi tutaleta mbegu na tutaleta dawa. Achezee sekta nyingine na sio kilimo. Mimi nimezaliwa Uswahilini kama mbwai na iwe mbwai. Ni maneno ya Hussein Bashe, waziri wa kilimo. Amesema amemtumia salamu mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina kuwa awe na shukrani kwa serikali na kumtaka asicheze na sekta ya kilimo, bali aende akacheze na sekta nyingine. IGP Camillus Wambura asema hali ya usalama nchini ni shwari. Mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Camillus Wambura amemweleza naibu waziri wa mambo ya ndani Daniel Sillo kuwa hali ya usalama nchini ni shwari na kueleza kuwa jeshi la polisi na vyombo vya usalama na raia wanapenda amani na wamewezesha hali hii kuwa shwari. IGP Camillus Wambura amezungumza hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa maafisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi. Ni taarifa kutoka Kilimanjaro. Hatimaye mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Camillus Wambura amemueleza naibu waziri wa mambo ya ndani Daniel Sillo kuwa hali ya usalama nchini ni shwari na kuelekeza kuwa jeshi la polisi na vyombo vya usalama na raia wanapenda amani na wamewezesha hali hii kuwa shwari. Walimu watuhumiwa kwa tapeli kwa kutumia cryptocurrency. Walimu wanne pamoja na mfanyabiashara mmoja wanashikiliwa na jeshi la polisi wakituhumiwa kuwatapeli wananchi kwa kuwadanganya kuwekeza katika sarafu za kimtandao kisha kutoweka na fedha zao walizowekeza. Watuhumiwa wamekamatwa wakiwa katika hoteli ya Gold Crest jijini Mwanza, ambapo msemaji wa jeshi la polisi Tanzania DCP David Misime amesema walianza uchunguzi na kuwakamata watu hao baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wananchi. David Misime ameendelea kusema kuwa watu wanaohusika na utapeli huo wamekuwa wakiwaanzishia mfumo wa makampuni ambayo baadhi wameapa majina ya Meme Bank, DJ West International Octopus Trading Spana, Mpana Fund na kisha kuondoka na pesa zao. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye walimu wanne pamoja na mfanyabiashara mmoja wanashikiliwa na jeshi la polisi wakituhumiwa kuwatapeli wananchi kwa kuwadanganya kuwekeza katika sarafu za kimtandao kisha kutoweka na fedha zao walizowekeza. Mwenyekiti Mbowe atoa kauli, waliotekwa wasipopatikana tutaandamana Septemba 23. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema, nimetangaza hadi kufikia Septemba 21 mwaka 2024 tunategemea tuone hatua za watu kuwajibika, kuwarejesha waliotekwa na viongozi kadhaa kujiuzulu kama hawatochukuliana hatua wenyewe kwa wenyewe. Sisi kuanzia Septemba 23 mwaka 2024 jijini kote Dar es Salaam, kila kata, kila mtaa, mpo tayari ndugu zangu. Tumekuwa tunafanya utani mara nyingi, this time around hatuna utani. Kuanzia Jumatatu ya Septemba 23 mwaka 2024 sisi tutaingia barabarani kudai uhai wa watu wetu waliopotezwa, unless serikali ichukue hatua za haraka za makusudi kuwarejesha watu na kujiuzulu watu wote waliowajibika. Freeman Mbowe ameendelea kusema kuwa jijini Dar es Salaam mpo tayari, natoa rai kwa viongozi wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa mikoa yote, Tumetoa siku 12 kabla ya Septemba 23 mwaka 2024 waanze kujipanga na kupanga safari ya kuja Dar es Salaam wa Morogoro, kanda ya kati kusini, kanda ya Nyasa magharibi, Victoria, Serengeti, kata ya Unguja na Pemba. Tutakutana jijini Dar es Salaam. Ni maneno ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Amesema nimetangaza hadi kufikia Septemba 21 mwaka 2024. Tunategemea tuone hatua za watu kuwajibika, kuwarejesha waliotekwa na viongozi kadhaa kujiuzulu kama hawatachukuliana hatua wenyewe kwa wenyewe. Sisi kuanzia Septemba 23 mwaka 2024, jiji lote la Dar es Salaam, kila kata, kila mtaa, mpo tayari. Ndugu zangu, tumekuwa tunafanya utani mara nyingi. This time around hatuna utani. Kuanzia Jumatatu ya Septemba 23 mwaka 2024, sisi tutaingia barabarani kudai uhai wa watu wetu waliopotezwa, unless serikali ichukue hatua za haraka na za maksudi kuwarejesha watu na kujiuzuru watu wote waliowajibika.